Habari yako mtazamaji, karibu tena kwenye mwendelezo wa vipindi vyetu vya afya ambapo leo tutazungumzia jinsi ya kutumia tangawizi kwa kuondoa madoa madoa meusi usoni pamoja na mabaka ya kuungua na jua. Watu wengi hupoteza fedha nyingi kwa ajili ya kununua vipodozi mbalimbali ili nyuso zao ziwe zenye kung'aa pamoja na kuwa na mvuto, lakini wengi wao hawapati mafanikio hayo kutokana na vitu wanavyovinunua. Lakini leo nitakuonyesha njia nyepesi ambayo itakufanya uso wako uwe wenye kung'aa pamoja na mvuto mbele ya macho ya watu. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NATUREMED SUPPLIES. Namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Unaweza kuwasiliana nasi kwa ajili ya kuomba ushauri au kwa kuhitajia tiba zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia. Na kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, na kuomba bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama kengele ili kwa kwanza kuona hizi video zetu za afya pale tunapozi upload. Twende pamoja ili uweze kufahamu kwamba ni mbinu ipi unaweza kuitumia ili uso wako uwe wenye kung'aa na mvuto pia. Tangawizi imetumika kwa karne nyingi kwa matumizi mbalimbali ya kiafya ikiwemo kupika, kuongeza ladha kwenye vyakula, lakini pia imependekezwa kwenye ngozi kwa sababu tangawizi ina nguvu mara 100 zaidi kuliko Botox. Botox ni aina ya dawa inayotengenezwa kutoka kwenye sumu ya bakteria aitwaye Clostridium botulinum, ambayo hii inatumika kwa kupunguza mikunjo ya uso pamoja na kupoza misuli ya uso kwa muda, lakini hii baada ya muda mfupi inarudi tena kwenye hali yake ya mikunjo ya kawaida, kwa sababu sio vitu vya asili vinavyotumika kwa ajili ya kuondoa changamoto hiyo ya mkunjo usoni. Swali la msingi ambalo unaweza kujiuliza ni kwamba tangawizi inaweza kufanya nini usoni kwako? Moja kabisa, tangawizi inaweza kuondosha mabaka meusi pamoja na madoa madoa usoni ya kuungua na jua au krimu kali, na ina uwezo pia wa kukaza ngozi na kuondoa mikunjo mikunjo kwa wale ambao wanakumbwa na changamoto hiyo. Na tangawizi pia ina uwezo wa kurudisha mng'ao wa uso ambao umedhurika kutokana na changamoto mbalimbali za kiafya. Jinsi ya kuandaa huu mchanganyiko wako ili kuweza kupata matokeo tunayokusudia. Kitu cha kwanza, unapaswa kuwa na tangawizi mbichi, na hii tangawizi haipaswi kuwa imenyauka. Ukishaipata tangawizi yako utaiosha vizuri na maji safi na usikangue maganda yake, utaisaga vizuri na ukishahakikisha kwamba imesagika vizuri, utachukua asali mbichi, na hii asali mbichi hakikisha isiwe imechanganywa na kitu kingine chochote. Utachanganya na tangawizi yako ambayo uliosaga, na hii asali unaweza ukachukua wingi ambao umesaga tangawizi yako, ukavikoroga vizuri vikachanganyika. Na uso wako hakikisha kwamba kabla ya kupaka huu mchanganyiko uso wako ni msafi, umeshanawa na maji ambayo ni safi. Utapaka uso wako huu mchanganyiko wako na utakolea vizuri kwenye kila engo ya uso. Utafunga macho kwa dakika kadhaa kama ni 15 mpaka 25 ili huu mchanganyiko uliopaka uanze kukakamana, kuanza kufyonza bakteria na uchafu wote ambao uko kwenye uso, ili utakapokuja kuosha uweze kuondoka. Ukisha timu dakika hizo 25 ambazo nimezisema, utaosha na maji ambayo ni vuguvugu. Utaosha vizuri tena maji ya vuguvugu, na baada ya hapo utakuwa unafanya hilo tukio asubuhi na jioni, asubuhi na jioni mfululizo ndani ya wiki moja, wiki mbili mpaka mwezi. Lakini unapokuwa unafanya, hakikisha kwamba kila unapotaka kufanya ndipo pale unapotaka kutengeneza. Usitengeneze na kuhifadhi sehemu ili baadaye uje kutumia tena. Pale unapotaka kutengeneza ndipo unapotumia pale pale, usitengeneze na kuhifadhi sehemu yoyote. Kitu ambacho unapaswa kuelewa ni kwamba unapaswa kuwa na subira pindi unapoanza kutumia mchanganyiko huu, kwa sababu matokeo yanaweza kutofautiana baina ya mtu mmoja na mwingine kulingana na aina ya changamoto anazozipitia. Kwa maana hiyo, utakapoanza tu kutumia huu mchanganyiko, zingatia kwamba unapaswa kutumia tu pale unapotengeneza na usihifadhi popote ili uje kutumia baadaye. Utakapozingatia hivyo, utapata matokeo ambayo unayakusudia, kwa sababu hata wale ambao waliwahi kutumia huu mchanganyiko wamepata matokeo ambayo waliyakusudia, ingawa matokeo yalitofautiana kulingana na mtu mmoja na mwingine. Lakini matokeo yanaanza kuonekana kuanzia wiki moja mpaka wiki mbili na kuendelea. Kwa hivyo utakapoanza kutumia, hakikisha kwamba unakuwa na subira ili uweze kupata matokeo ambayo unayakusudia. Nina matumaini makubwa kwamba mpaka hapo tulipofikia kuna vitu ambavyo umejifunza kutokana na hii video fupi, lakini vinakupa manufaa makubwa. Na kama una mara ya kwanza kukutana na video zetu, na kuomba bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele ili kwa kwanza kuona hizi video za afya pale tunapozi upload. Na kama una kitu kingine ambacho ni cha asili unachokifahamu kinachoweza kurejesha urembo wa uso, tuandikie hapo sehemu ya comment ili na wengine wapate kujifunza. Usisahau kulike pamoja na kushare na marafiki zako ili na wao iwe ni rahisi kuona hii video. Kama unahitaji ushauri wowote wa kiafya au unahitaji tiba zote zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, namba zetu za simu zinapita chini ya skrini ya video hii. Naomba wasiliana nasi ili kuweza kutimiza hitaji lako. Mimi naitwa Dr. Mkina kutoka NATUREMED SUPPLIES, ambapo tunahitaji kuhakikisha kwamba kila mwanadamu anakuwa na afya asilia kutokana na vitu ambavyo vinamzunguka kila sehemu. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho, barikiwa sana na tukutane tena kwenye video zingine zinazofuata.